Kwa majina ni Sultan Said Omar, ni mkurugenzi wa kitengo cha masoko, yani Department of Marketing, Zanzibar University, na tupo hapa leo ni siku ya pili, lakini kwa ujumla ni siku ya nne, yani ni wiki ya nne ambapo tupo katika mafunzo ya ethical leadership, building ethical leadership kwa viongozi wa chuo kikuu cha Zanzibar University. Kiupande wangu mafunzo haya yananifunza mengi, ikiwemo kwanza, yananikumbusha kwamba kiongozi si mtu wa kujikweza ama kujiona kwamba anajua kila kitu. Kiongozi ni mtu ambaye kubwa anatakiwa la mwanzo ni kusikiliza. Kwa hiyo anatakiwa asikilize, alafu ndipo apate kutenda. Kwa hiyo inapaswa kwa kila kiongozi basi aweze kuwasikiliza wafanyakazi wake, ikiwezekana mmoja mmoja, na kuweza kujua nini kinaendelea, halafu apate kujua kipi cha kuweza kucontribute kwake. Lakini jambo jingine ni kwamba mafunzo haya yanatukumbusha ile employee welfare, ustawi wa wafanyakazi, kwamba vyovyote itakavyokuwa, basi kiongozi wa taasisi anatakiwa aweze kuyasimamia maslahi ya wafanyakazi kwa haki yao bila ya kuzingatia kabila na alionalo mfanyakazi wake huyu, siasa yake, kama anapendelea chama gani, kama anatoka wapi, lakini pia hata kwamba labda kama hampendi kutokana na ile ushawishi wake katika taasisi. Lakini kinachotakiwa hapa, kila mfanyakazi apewe haki yake kulingana na haki na sheria ya ile ya policy za HR katika taasisi ile. Nadhani kuna mengi ambayo mengine yanafata. Endelea kuwa nasi katika training nyingine zinazokuja. Asante sana.
Nakushukuru.